Name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Nguvu na uweza, Baba wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe.
wakupewa sifa ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh Baba, Baba Yesu wakupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu asante tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu. Asante kwa ajili ya siku hii ya kipekee mno. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai ambayo unatupa siku kwa siku. Ni neema yako na huruma yako kwamba hatuangamii, na umetuleta tena katika nyumba hii hivi leo. Nafsi yangu inakusifu na kukuabudu Mungu wetu. Baba, ninakusihi upende kusema na kanisa lako waziwazi asubuhi ya leo. Wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia wakiwa mahali mahali, hata kwa namna yoyote ile. Bwana, ukapate kuonekana ukidhihirika kwa njia ya radio, kwa njia ya YouTube. Tunageuza radio ile ikawe madhabahu, na kwa kila mahali, e Bwana, ukaseme na watoto wako. Tunazivunja nira na vifungo na laana na mateso na huzuni na misiba ambayo watoto wako wametembea kwayo, katika jina la Yesu. Hatuachi kuwataja wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani na wale wanaoisikia sauti hii wakiwa wanaumwa. Baba, umesema katika neno lako, mimi nitalituma neno langu nalo halitakurudia bure, maana wewe ni Mungu uponyaye. Ulituma neno lako ili kuponya. Baba, ninalituma neno lako kutoka kwenye madhabahu hii, acha lipenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli na chembe za damu. Roho ya uzima ikapate kuonekana juu ya watoto wako, nguvu ya uponyaji ikapate kudhihirika hivi leo. Utubariki sote, upende kusema nasi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi. Haleluya.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe, wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
wakupewa sifa na heshima, mwenye nguvu na uweza, na uweza, sema wakupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Pigie Jehova makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninayo heshima kubwa, nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote kwa neema ya Mungu katika ibada hii ya asubuhi ya leo, na ibada ya Morning Glory na ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Na kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, ninaomba kutangaza matangazo machache. Kwanza kabisa pale kwenye mlango wa kanisa patakuwa na kadi maalum za watu wanaojisikia kutoa sadaka ya kipekee, sadaka ya mbegu kwa ajili ya kazi za marekebisho ya TEHAMA, teknolojia ya habari. Tuna mpango wa kufikiri kuboresha. Tunajua kwamba tunazungumza na dunia nzima asubuhi na jioni kila siku, na kuna vitu vya kimsingi ambavyo tunategemea kuviweka vizuri ili tufikie kwenye malengo ya kuwa na ibada yenye utulivu. Kwa sababu hiyo tuna kadi maalum tumeziandaa pale mlango wa kanisa. Unapomaliza ibada hii unaweza ukasikia msukumo wa kuchukua nakala. Kuna kadi ya shilingi 1,000,000, kuna kadi ya 500,000, kuna kadi ya 200,000, kuna kadi ya 100,000 na kadi ya 50,000. Na pana kadi ambayo haikuandikwa chochote, ni kwa namna ambavyo huyo mtu anasikia, hata kama ni 5,000, hata kama ni 500, hata kama ni 100, kulingana na jinsi unavyosikia kutoka ndani. Kwa hiyo iko pale, kadi zitakuwa pale mlango wa kanisa. Tunahitaji fedha nyingi sana kwa ajili ya marekebisho hayo. Kwa hiyo ninaomba tafadhali ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio, wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube dunia nzima, wanaotusikia pia kwa radio online dunia nzima, tutapenda mshirikiane pamoja nasi, na hasa wale walioko online ndio ambao wanapaswa kabisa kuona kwamba wametoa sadaka hii ya mbegu kwa ajili ya kazi ya maboresho ya huduma ya ibada na urushaji wa ibada hapa. Tumeifikia dunia kila siku asubuhi na jioni na Jumapili kwenye ibada ya kwanza. Tunaifikia dunia, hakuna mahali ambako hatufiki kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo ningeomba sana, tuna mpango mkubwa wa kiseminari wa kimisi anatumika misioni ambayo pia inatunzwa na usharika wetu. Anaitwa Mwinjilisti Stima Chakoma. Tafadhali usimame utupungie mkono. Yeye ni mwinjilisti na ni mwenyeji wa usharika wa Kariakoo. Nilipokuwa mchungaji pale ndio tulimpeleka chuoni, amesoma amemaliza, na diocese imempangia mtaa wa Chole huko Mwana Romango, Msanga, Msanga, pita Msanga unaenda ndani huko ndiko ambako anakotumika, na leo asubuhi ameweza kushiriki pamoja nasi. Na Mwinjilisti Stima Chakoma, tunakukaribisha sana katika ibada hii ya asubuhi. Tumpigie tena Bwana makofi mengi kwa ajili ya kazi kubwa ya misioni. Mimi nimefika kwenye huo mtaa anaotunza. Yaani wakati ule walikuwa chini ya mti. Sijui sasa mko mmeshaweza kupaua au bado mko pale pale. Wameweza kuweka nguzo mbili na bati, lakini nilipofika mimi walikuwa chini ya mti. Kwa hiyo anafanya huduma ya kimisioni sana, na bado tunaalika watu wenye kupenda kumtumikia Bwana. Tumekubaliana tutakuwa na juma la misioni na tutaangalia maeneo ambayo yana shida, na tutakuja kwa ajili ya kuweza kuandaa vizuri sadaka maalum kwa ajili ya kazi za kimisioni. Na haya tulikubaliana kwenye halmashauri ya wachungaji, na tunasubiri maelekezo ya Baba Askofu. Najua utapata nafasi ya kushiriki kuweka kitu kwenye mitaa ya misioni. Kuna wenzetu wanasali chini ya mti mvua zikinyesha na kila kitu, na hawana mahali pa kusalia. Ni muhimu kupanda mbegu kwa ajili ya kazi ya Bwana, hasa maeneo ya kimisioni. Bwana asifiwe. Tafadhali sana fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mpaka wa 20. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme ameni kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimi. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumkasirisha. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumkasirisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Hana akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani hauli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimu wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwambia Bwana, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri. Akamwomba Bwana, akalia sana. Lakini mstari wa 11, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Ndipo mimi nitakapompa Bwana. Nilikuambia jana, kumbuka nadhiri na neno hili nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wale wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyoomba. Enenda zako kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mke wake Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amen. Tutulie tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wakati na majira haya, na asante kwa ajili ya neno lako. Tunainamisha vichwa vyetu na kunyenyekea mno ili tusikie kutoka kwako asubuhi ya leo. Upende kusema na kanisa lako na watoto wako wote walioko hapa na wale walio mbali, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Wapendwa, tunazungumza juu ya Nadhiri, na tunaangalia juu ya nguvu ya kuweka nadhiri na mnadhiri, na tumeangalia mambo kadha wa kadha hapa, na ni mwendelezo tu. Tulikuwa hapo mwanzo tukifundisha juu ya nguvu iliyopo na baraka iliyopo katika kuondoa nadhiri, lakini sasa tunataka kuzungumza juu ya kuweka nadhiri, na nimefafanua sana tangu jana, na tumeangalia pia nadhiri ya Yakobo. Asubuhi ya leo tuna main character hapa ni Hana, na tunataka kuangalia nadhiri ya Hana. Kama ambavyo tumefafanuliwa zaidi ya mara nyingi, nadhiri ni kiapo au ahadi ambayo mtu anaweka katika mazingira mbalimbali, ama ya kuwekwa, kuinuliwa, au nadhiri anayoweka wanapokuwa kwenye taabu au kwenye mahangaiko au kwenye mateso. Na siku ya leo tunazungumza juu ya nadhiri ya Hana, na tangu jana nimesema ninafundisha, kwa hiyo sihubiri, nafundisha. Hebu punga mkono wako pamoja nami kabisa, wale wanaonielewa na wanaonisikia. Kwa hiyo nafundisha kidogo leo, na wiki hii niko zamu na niko kwenye kufundisha, na Mungu awabariki sana. Naona darasa linaongezeka kila siku asubuhi na jioni. Sasa nataka kuzungumza kidogo juu ya nadhiri ya Hana. Nadhiri ya Hana, jana tulizungumza nadhiri ya Yakobo. Nadhiri ya Yakobo ilitokana na hard time, wakati mgumu aliokuwa nao, mapito magumu aliyokuwa nayo ya kulalia jiwe. Alipofika mahali akasema, Mungu ukinibariki katika njia yangu, ukanipa chakula nikala na mavazi nikavaa, ukanirudisha nyumbani kwa baba yangu kwa amani, hapa nitakujengea nyumba tena, wewe utakuwa Mungu wangu, na kila utakalonipa nitakutolea wewe sadaka ya fungu la 10. Lakini Hana anaweka nadhiri akiwa kwenye hali ya tofauti na Yakobo, akiwa kwenye manyanyaso na utasa. Ana mambo mawili, manyanyaso lakini utasa. Kwa hiyo ana upweke wa utasa. Biblia inasema Elkana ni mwanaume wa Kiefraimu Mwisraeli, na Biblia inasema alioa mke wake anaitwa Hana, na alikuwa mke wa kwanza, hakupata mtoto. Nafikiri Hana alimshauri Elkana kwamba tusiendelee kukaa bila mtoto, oa mwanamke mwingine. Na huenda ikawa alimtafuta peke yake, labda alikuwa ni shosti wake, rafiki yake, au alikuwa ni binti aliyempenda. Hana kwa mikono yake akaruhusu Elkana aoe mwanamke mwingine ili wapate watoto, kwa sababu Hana anaonekana ni mama mwenye kupenda watoto na anatamani pale nyumbani pasikae bila mtoto. Akamruhusu mume wake awe mwanamke wa pili. Na Biblia inasema yule mama alipoolewa anaitwa Penina, yeye alipofika akaanza kuzaa watoto wengi tu, na Hana aliwaona kama ni watoto wake mwanzoni, lakini ghafla huyo mwanamke akaanza manyanyaso. Penina akaanza kumnyanyasa vibaya Hana. Hana akimtuma mtoto wake dukani, kama ni sukari anakuja anaimwaga, anamwambia na wewe ujue kuzaa, huwezi kuja kumtuma mtoto wangu. Kwa hiyo akamnyanyasa na kumchokoza. Biblia inasema alimchokoza kila wakati. Lakini familia hii ilikuwa ina desturi ya mwaka kwa mwaka kwenda Jerusalem, Shilo, kwenda kutoa sadaka, na kila mara walienda kutoa sadaka ya kuteketeza, na kila wakati mume wake alimwandalia Hana sadaka mara mbili, na Penina akawagawia watoto wake wa kiume na wa kike, na walienda mara kadhaa Jerusalem. Sasa nazungumza juu ya nguvu ya nadhiri. Kwanza kabisa, Hana alikuwa anaenda hekaluni kila mara na alichokozwa kila mara na Penina. Na Biblia inasema mwaka kwa mwaka, kila mwaka walikuwa wanakwenda kwenye hekalu hilo, na walikuwa wanakwenda na sadaka. Shida haikuwa ni sadaka, shida haikuwa ni maombi, shida haikuwa ni kufika mbele za uso wa Mungu, shida haikuwa kufika Jerusalem. Shida ya Hana aliyokuwa anatembea nayo na ambayo inachoweza kuonekana cha tofauti ni kwamba kuna siku Hana aliamua kuweka nadhiri, Na ndiyo maana nazungumza juu ya nguvu ya nadhiri au nguvu ya kuweka nadhiri. Kama ni sadaka walitoa, kama ni sadaka walitoa, kama tena kila mwaka, mwaka kwa mwaka walikuwa wanakwenda kanisani, walikuwa wanakwenda kwenye hilo hekalu mwaka kwa mwaka. Lakini shida kubwa hapa ilikuwa inaonekana na ambacho kilikuwa kinahitajika ni nadhiri. Sasa nazungumza nadhiri, jana nilisema tena, kama nguvu ya ziada, nguvu ya kipekee yenye uwezo wa kubadilisha anwani ya mtu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yenye uwezo wa kubadilisha anwani ya mtu. Kuna mahali ambako wakati mwingine maombi yapo, sadaka zipo, ibada zipo, lakini nadhiri ni kama four wheel drive, ni kama nguvu ya ziada ambayo inakufikisha mahali ambako muda mrefu umekaa pale pale. Mahali ambako umekwama, kinachoweza kukuondoa ni nadhiri. Biblia inasema Hana akaenda siku hiyo hekaluni peke yake. Akaenda mara ya pili, akaenda kuomba kwenye maombi ya faragha, maombi binafsi, private prayer. Hakuombewa na mtu. Ninyi mabingwa ambao mnataka kila wakati kuombewa. Na hakuna kitu ambacho Kristo anakitaka kama hicho. Kila saa wanataka waombewe. Unaweza ukakaa mahali unapanga foleni ya masaa 7 ili ukaombewe na mtu fulani. Never. Wakati mwingine tafuta madhabahu, njoo kwenye madhabahu, omba maombi. Hamtashangilia hapo, manake mnapenda kweli kuombewa. Na wengine mmeombewa mpaka mmejikuta mnanyanyaswa kijinsia. Njoo mtume anakuambia njoo tukutane hoteli fulani. Na we nabii na mtume anakuita hoteli, si mchungaji si askofu, njoo nikuombee hoteli fulani. Unaenda, wengine njoo nikupake mafuta. Unapakwa mafuta wewe burudani. We! Ukome kwa jina la Yesu. Njoo nikupake mafuta. Wewe unaenda kupakwa mafuta hotelini, mko tu, mko seksi mbili. Mwache kumjaribu Bwana, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Yaani mko mwanaume na mwanamke hotelini ndani, eti ni manabii na huyu mwingine muumini. Yaani huyu mwinjilisti, huyu muumini, huyu nabii, huyu mtume na huyu mwingine msharika, mnapakwa mafuta. Wewe mwache utani. Hebu niondoke huko. Halo. Yaani mwache utani kabisa. Na shida niyo ya kutaka kuombewa tu. Kila kitu unataka uombewe. Wewe haupo. Umebinafsisha maisha yako, umetafuta mwekezaji, atawekeza kila mahali. Shauri yako. Sasa Hana akaenda peke yake hekaluni, hakuhitaji liturujia. Akaingia kwenye madhabahu, akaomba. Mara hii ameomba kwa uchungu, maana mke mwenza alikuwa anamnyanyasa. Hivi unajua kunyanyasika? Unaweza ukanyanyasika ofisini, unaweza ukanyanyasika kwenye ndoa, unaweza ukanyanyasika mtaani, unaweza ukanyanyasika kwenye familia, unaweza ukanyanyasika katika maisha ya kawaida, ukanyanyasika. Na hapa manyanyaso. Hapaka huyu mwanamke anajiuliza, kwani mimi nimemkosea Mungu nini jamani? Kwa nini huyu mwanamke ameninyanyasa kiasi hiki? Na manyanyaso bwana, nyanyaswa, lakini usinyanyaswe na mke mwenza, balaa. Yaani usinyanyaswe na mke mwenza ni balaa. Alafu akiangalia, mimi ndio nilikuwa right person kwenye hii ndoa, ndio mke wa kwanza, ndio mke wa kwanza wa huyu bwana, ni mimi nilimleta. Unajua, unaweza ukamleta mtu mahali halafu akaja kukuona kitu cha ajabu kabisa kama kinyago. Wako wangapi ambao umewasaidia hata wakaingia kwenye kampuni unayofanya kazi, na kwa bahati mbaya labda pengine akaongezewa cheo akakupita. Akikunyanyasa inaumaga kuliko usingekuwa unamfahamu huyo mtu. Na huyu Penina aliletwa na Hana, lakini alipoona ana watoto na Hana hana watoto, alimnyanyasa. Kuna wakati ambao mtu anaweza akanyanyasika duniani. Wapo watu ambao wamenyanyasika vibaya, na huyu mama katika manyanyaso, na manyanyaso yake yamebeba utasa. Kwa hiyo ni tasa, hawezi kuzaa, hawezi kupata mtoto, amekaa miaka mingi hana mtoto. Ameenda kuomba kwenye ibada inayoongozwa na kuhani, mara nyingi kwenye ibada ya Eli, mara nyingi kwenye maombi ya sikukuu na zile liturgical service Ibada za liturujia mwaka kwa mwaka, lakini hakupata mtoto. Mara hii akaenda peke yake kwenye madhabahu. Alipofika kwenye madhabahu akalia, akaomba. Na kuhani au mchungaji anaitwa Eli ameshamaliza ibada zake za liturujia, yuko nje amejiketia kwenye kiti chake, anashangaa huyo mwanamke anakuja anaanza kuongea maneno ambayo hayaeleweki. Huyo mchungaji akamwendea akamwambia, utakunywa divai yako mpaka lini? Wewe unaonekana ni mwanamke mlevi. Lakini yule mama akasema, sikulewa, nina roho ya uchungu nafsini mwangu, nisidhaniwe kama mwanamke asiyefaa. Akajieleza mbele za mchungaji, na Biblia inayosema inaniambia mchungaji akamwambia Hana, nenda ukapewe haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako. Hapa pana mambo mawili. Kitu cha kwanza, Hana alipoomba akaweka nadhiri, akasema, Mungu ukinijalia mimi mjakazi wako na ukisikia sala na dua na maombi yangu na ukanipa mtoto wa kiume, nitakutolea ili atumike mbele zako siku zote za maisha yako. Na ukinipa mtoto wa kiume mimi nitakutolea. Na jana nilizungumza sana juu ya hili neno nitafanya, nita, nadhiri ambayo tunaweka. Na jana nilifundisha pia dunia nzima imejawa na nadhiri. Hata katika upande wa siasa lazima kuapa. Huwezi kupewa mamlaka yoyote kama hujaapa. Hata kama tumekuchagua kwa gharama kubwa, tunapokuandalia mkutano wa kukuapisha, ukikataa kuapa, shughuli yako imeishia hapo hapo. Ukinyamaza lazima useme nita. Na mimi najua baadhi ya kiapo kidogo ambacho kinatumika wakati mwingine hata katika nchi yetu na katika nchi mbalimbali, nita ihifadhi katiba, nita itetea katiba, nita ilinda katiba. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo watu wanazungumza katika kuweka nadhiri. Na mtu akishatamka maneno haya nita, nita, ghafla anwani yake inabadilika. Hiyo ni nguvu iliyoko duniani. Kwenye nyanja ya kisiasa ipo, kwenye nyanja ya kiroho ya kitheolojia ipo. Hata kama ungekuwa ni mwanasheria, tunakuapisha kuwa advocate, tunakuapisha kuwa judge, lazima uape na lazima maneno haya nita, kwa sababu kuna mambo tunayotegemea uyafanye kwa mujibu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Biblia inasema huyo Hana akaenda akasema, ukinipa mtoto nitamtoa akutumikie siku zote za maisha yake. Kwa maana nyingine alizungumza juu ya nadhiri iliyoko kwenye moyo wake, akasema nitakutolea ili akutumikie siku zote za maisha yake. Na Biblia inasema huyo mchungaji alipokuja akamwona, mbona huyu anaomba maombi ambayo siyaelewi? Lakini Hana akamwambia, mimi nina mwanamke mwenye moyo wa uchungu nafsini mwangu na sio mwanamke asiyefaa. Na Biblia inasema mchungaji aliyekuwepo kuhani Eli, ambaye naye ana nadhiri. Hana ameweka nadhiri, lakini kwa bahati nzuri amekutana na mchungaji pia mwenye nadhiri za milele, nadhiri za daima. Akamwambia yule bwana mchungaji, akamwambia yule mwanamke, enenda zako kwa amani na Mungu akupe haja ya moyo wako. Nadhiri mbili zilikutana, nadhiri ya Hana ya kumtoa mtoto, lakini akakutana na kuhani mwenye nadhiri. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa hapa lazima tuelewane mambo mawili. Na mimi ninaheshimu sana watu wenye nadhiri. Kuna watu wanaotumika duniani, lakini authority walio nayo imebeba nadhiri. Hao watu ni wa kuheshimu sana. Huyu kuhani alikuwa amejikalia tu, lakini amebeba nadhiri. Na hawa wameweka nadhiri. Hawa ni wachungaji, maskofu, mapadri, masista, watu ambao wanatembea na nadhiri katika kanisa, wana nadhiri. Na huyu mchungaji akamwambia Hana, upokee haja ya moyo wako. Wakati mwingine nimesikia mchungaji Kimaro akisema pokea, mpaka wengine wananitaga pokea nikipita huko barabarani. Wanafikiri kama nilianza mimi. Sijaanza mimi jamani. Alianza kuhani Eli, imeandikwa, akamwambia yule mama pokea. Na yule mama akapokea kile ambacho aliamini. Mwaka ule ule akaenda akapata mtoto. Hivi tunaelewana sawa sawa? Alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya.
Kazi ya yule kuhani aliyebeba nadhiri, ana mamlaka ya kusema neno. Ndio maana nakwambia ukitamkiwa neno na mtu mwenye nadhiri ina nguvu ya kipekee sana kabisa. Ile mamlaka ya kubatiza, ile mamlaka ya kuannounce, ya kuzungumza neno la Mungu likaumba, lilitoka ndani ya huyo Eli kwa sababu ana nadhiri. Unaweza ukaniambia, mchungaji, ni kwa sababu tu aliomba. Ni sawa, aliomba na akaweka nadhiri, lakini nadhiri ya Eli pia ilikuwa ina contribution. Unasema how? Hana alienda akapata mtoto na akakaa miaka zaidi ya 10 bila kupata mtoto wa pili. Alipata Samueli, akaja akamleta madhabahuni, akamwacha kwenye mikono ya Eli, akakaa miaka mingi bila kupata mtoto wa pili. Na Samueli akiwa mkubwa, mama yake akaja tena kuabudu. Alipokuja kuabudu kwenye hilo hekalu, akakutana na Samueli, akakutana na Eli, na Kisamueli sasa kimeshakuwa na umri wa miaka 12, 11 hivi, na kikaenda kumkimbilia mama yake. Na ndipo Eli akamuuliza, huyo ni nani? Akasema huyu ni mama yangu. Ah, huyu ni mama yako. Ndipo Eli akamuuliza kule kule hekaluni, una watoto wengine? Akamwambia a, tangu nilipopata huyu nikamleta hapa sijawahi kupata wengine. Kuhani Eli mwenye nadhiri, mwenye mamlaka ya kusema pokea, akamwambia sasa uende ukapokee watoto wengine baada ya huyu aliyeazimiwa Bwana. Alikwenda kufyatua watano. Hayo makofi hayatoshi, na wanaopokea wangempigia Jehova vigele. Sio haya, hatuko hapa kuigiza, hatuko hapa kuigiza, wala sio mhemko kwamba tulisikia mahali fulani. It is so biblical. Lazima mchungaji usimame, na ndio maana nasimama hapa. Sasa mimi nashangaa hata wale wanaoniambia mchungaji, naambia watu pokea, lakini mara nyingi hakuna ibada inayoisha. Mchungaji lazima asimame aseme pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Sasa mimi nisirudii mara moja, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Haleluya! Nguvu ya nadhiri, nguvu ya nadhiri na mnadhiri. Eli akapronounce, akamwambia huyo mwanamke, nenda ukapokee watoto wengine baada ya hawa aliyoazimiwa Bwana. Biblia inasema Samueli, Hana akaenda akapokea watoto wengine watano, wa kiume watatu na wasichana wawili. Ukimjumlisha na Samueli ambaye ni wa Bwana, wanakuwa ni watoto 6. Bwana alilifungua tumbo kwa sababu ya maombi ya Hana alipokwenda hekaluni. Alinyanyasika kama tasa, alinyanyasika kama mtu asiyefaa, aliteseka, alilia muda mrefu, lakini alipokwenda kwenye nyumba ya Bwana na nadhiri, akaweka nadhiri yake, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitakutolea. Ile nguvu ya nadhiri, oh my God, my Lord, ilifyatua watoto 6 kutoka kwenye tumbo la utasa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, nataka niwaambie wote wanaonisikia na ninyi mlioko hapa ya kwamba unaweza ukafikiri ya kwamba umefikia mwisho na ya kwamba ni tasa na ya kwamba umekauka ndani yako. Acha atokee Samueli na wadogo zake Samueli, washindi wangepiga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Acha itokee kitu. Na mimi ninasimama hapa ninawatangazia wale ambao wamenyanyasika. Kuna wakati ambao unaweza kunyanyasika, kuna miaka ambayo unaweza ukanyanyasika, kuna watu ambao wanaweza kunyanyasa, kuna hali ambayo unaweza ukapita ukinyanyasika. Mimi ninasimama hivi leo kukuambia yule Mungu aliyekomesha manyanyaso ya Hana, huyo Mungu aliyekomesha utasa wa Hana, acha akakomeshe manyanyaso katika maisha yako kwa namna yoyote ile. Acha na utasa ukakome. Wanaoshangilia ni hao wanaopokea Samueli na wadogo zake. My God, my Lord, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hautabaki namna ulivyo, hautabaki namna ulivyo. Mimi ninawaona watu hapa ambao mlikuja kwenye ibada hii na mioyo iliyoinama, na umekuja kama Hana. Acha Mungu akurudishe ukiwa una furaha, acha urudi ukiwa una shangwe, acha urudi ukiwa una neema, acha uonekane mtu wa tofauti. Wanaopokea wampigie tena Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Manyanyaso yako yana mwisho, utasa una mwisho. Wengine wametembea kwenye utasa wa fedha, Kila kitu unachokifanya umetembea kwenye utasa. Usiogope juu ya utasa ambao umekutana nao. Haijalishi aina ya utasa, weka nadhiri mbele za Bwana, mwambie Mungu neno, omba mbele za Jehova. Na mimi nasimama kama mchungaji ninayetunza nadhiri na kutangazia kama Eli alivyomtangazia Hana, haja ya moyo wako na ukapokee kwa jina la Yesu Kristo. Haja ya moyo wako na ukapokee, haja ya moyo wako na ukapokee. Mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Jana nilisema hata wakati wa jioni nikasema, usimkemee mtoto mdogo, hata kama ni mdogo wa chekechea, anapokuambia mama au baba, mimi nikiwa mkubwa nitakuwa pilot, nitakuwa profesa, nitakuwa engineer, nitakuwa daktari bingwa. Mimi nikiwa mkubwa nitakununulia nyumba, nitakujengea nyumba, nitakununulia gari. Akikwambia nita, Jumapili inayofuata katoe sadaka ya shukrani kwa siri. Kwa siri. Lakini ukiwa na mtoto mwingine pia ambaye ukimuuliza, unakaa tu siku zote ananungunika hapo nyumbani, anasema siku nitakuja kutoka hapa Segerea. Yaani anaona nyumbani kama ni magereza. Sema kila saa kuosha osha mivyombo, kila saa kufagia fagia nyumba. Mimi nikija kutoka hapa, huyo tena uanze kufunga kwa ajili yake. Yaani ujue hapo una matatizo tayari, uanze kuomba kwa ajili yake. Lakini una mtoto ambaye ana enjoy saa zote, ana promise positive, anaongea positive. Hizo ni nadhiri za kuweka na kuombea. Na mimi nataka nikuambie, hata wengine mlioko hapa, mlipokuwa watoto, kuna vitu ulikuwa unaongea. Hivyo vitu ambavyo ulikuwa unaongea, na mimi nasimama hapa kusema na upokee kwa jina la Yesu Kristo. Haitatokea kwako kwamba yale uliokuwa unayanena, unayakiri ya kwamba yataharibika. Hayataharibika, lakini utayapokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Na unaweza ukaona tofauti. Ukifanya research utagundua ya kwamba watoto wale ambao wakati mwingine walikuwa kila saa wanaoweka wakisema nitakuja kufanya, nitakuja kufanya, na kuambia most of them wamefanya. Most of them wamefanya. Most of them wamefanya. Kuna mwingine alikuwa ananiambia tu, yuko kijiji cha Maisha Plaza, lakini ananiambia mimi bwana, kwa kweli kuishi hapa Tanzania mtaniwia radhi, mimi na mpango wa kuishi Marekani. Yani tulikuwa tunacheka mpaka tunakaa chini, alafu mpaka unapata kiu unakunywa maji. Na unajiuliza hii itatokeaje hata kama mbingu zingepasuka? Mbona kitu ambacho hakiwezekani? Lakini kila mara alikuwa anasimama kama nadhiri, sema nita, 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 nita. Mwisho leo napozungumza na wewe hapa, yuko Umoja wa Mataifa New York kabisa, anafanya kazi Umoja wa Mataifa na yuko New York na ana uraia na mpaka leo tunabakia kushangaa. Ni jika letu kweli, ni mrafiki yetu, lakini tunamshangaa. Lakini kila mara alikuwa akijinenea. Lakini sio saa zote unakaa tu unasema, mie mwenyewe mtu wa njaa. Yani mie mwenyewe. Tunajibangaiziaga maisha tu. Mchungaji ndio naamka saa hizi naenda kubangaiza bangaiza, naenda kujitafutia tafutia. Sio ndio hivyo tunakwenda tu tunabangaiza bangaiza. Wewe sio mtu wa kubangaiza. Nenda kafanye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Useme nita. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema achilia kinywa chako kizungumze positive. Ha? Nilishafundisha hapa nikasema the negative mindset will never give you a positive life. Ambayo negative mindset haiwezi kukusaidia ukafika kwenye malengo yako. Lakini asubuhi ya leo niwaone watu ambao wanasema nita, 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 wanaopokea wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Na mimi ninasema yale ambayo uliosema utafanya, na kuambia pokea new address kwa jina la Yesu. Pokea anwani mpya tena kwa damu ya Yesu. Pokea tena. Hallelujah. My time is over. Simama kwa miguu yako, muda wangu umeisha. Simama, simama, simama. Nataka kuomba kwa ajili yako hapa. Nataka kuomba kwa ajili ya watu wachache ambao wanasema, mchungaji, kuna mambo ambayo niliyatamka lakini sijaweza kuyafikia malengo na ninatamani niyafikie malengo. Inua tu mkono wako pale pale ulipo, naomba ukiwa pale pale. Nataka niombe pamoja na wewe, na wewe utafungua kinywa chako utaomba. Lakini naomba pia uwaombee watoto wako kwa majina, wale watoto ambao kila mara Wanakuambia, wengine wanakuambia nitaandika kitabu, nataka kufanya hivi. Hebu ombea kile kitu kwa dakika moja. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninainua mikono yangu ya kichungaji juu yao. Asante kwa ajili ya nadhiri zinazosema ndani yao, mambo yale ambayo wanatamani kuyafanya kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya wenye shida, kwa ajili ya familia zao. Baba, ninainua mikono yangu ya kichungaji kuwabariki hivi leo. Ninawafunika na damu ya Yesu. Nasimama kinyume na roho la ufukara na jangwa na ukame na ukaufu na mateso na magonjwa ya kila namna. Roho la utasa kwenye biashara hii, toka roho la utasa, toka wakati wa utasa, toka katikati ya watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kifungo, kila laana ya utasa, toka, achia kazi za mikono za watu wa Mungu, toka, achia maisha yao, toeka kwa damu ya Yesu, toka kwenye kazi za mikono yao. Roho la utasa toka kwenye hii biashara, roho la utasa toka kwenye hii familia, roho la utasa toka kwenye hii nyumba, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawabariki watoto wako wakazalishe hivi leo, jambo jipya likatokee katika maisha yao. Damu yako ya thamani ikawanenee mema, uwashike na mkono wako ulio hodari, ubariki kazi za mikono yao, uibariki siku hii ya leo. Usikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako tunakutolea. Damu yako ya thamani kanene mema, uwabariki watoto wako waingiapo, uwabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akafungue malango ya baraka katika maisha yako. Iwe siku ya baraka leo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Inua tena mikono yako, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Naomba uketi, naomba uketi, na ninakutakia baraka, na ninakuomba uondoke unapoenda kazini. Tafadhali toa sadaka yako nzuri, chukua sadaka yako ya baraka unapokimbilia kwenda kazini. Omba unapotoa sadaka yako. Pia nakukumbusha wale watoto ambao unao wamekuwa wakitamka mara kadhaa mambo fulani makubwa tu, ombea unapotoa sadaka yako, wataje unapotoa sadaka. Mungu akubariki, enenda ukauone mkono wa Bwana. Tukutane jioni tena kwenye ibada ya Evening Glory, masifu ya jioni. Mungu akubariki, enenda ukauone mkono wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema zako nitakaa nyumbani siku zote, siku zote. Oh, hakika.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life.